Kweli za kuniletea mimi?
Kwa hiyo leo hujaniletea zawadi?
Hata sijakuletea. Ushaanza kununa.
Wewe unipendi.
Wewe, mimi siku haya, fumba macho tulale mpenzi wangu. Ngoja kwanza, ngoja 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 usilale. Na zawadi yako bana, nilikuwa nakutania tu. Nimekuletea zawadi nzuri. Ila fumba macho, masharti yake ufumbe macho. Nikupe mimi mwenyewe. Sitaki hata uguse.
Aya, sawa.
Wow.
Asa hiyo zawadi ya kwangu ya kwako?
Unakuwa hivyo lakini mpenzi wangu, kwani shida nini? Mbona unazimwaga chini sasa?
Mimi wa kuvaa takataka kama hizi? Nimekwambia sitaki na unikome.
Nakuomba basi usiwe hivyo, nakuomba pokea gift. Nimezitoa mbali eti kwa ajili yako tu, nimepambana ili mradi nikukamilishie kila kitu kizuri. My please, nakuomba pokea.
Nimekwambia mahusiano na wewe sifanyeje? Sitaki.
Mwanangu Kapipi,
Na mama.
nimekuita baba, kuna matatizo yametokea. Mchokozi amefanya vurugu huko mtaani. Waliomsamehe wamemsamehe, waliokuwa na siasa kali wamempeleka polisi.
Mama, inawezekana vipi mtu ambaye haonekani kufanya hayo mambo?
Hata mimi nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe. Mchokozi anamwaga maandazi ya watu, mchokozi anakula ndizi za watu, mchokozi kila anachokiona ni halali yake. Wengine wamempeleka polisi.
Wapi kaenda kushtakiwa?
Mbande
Amepelekwa yeye au mshtaki akaenda kumshtaki Mbande?
ameenda kumshtaki Mbande kwa sababu anajua wewe ni mume wake, kwa hiyo wamepeleka mashtaka kule, ndio barua imeletwa hapa.
Kwa hiyo yeye mchokozi hayupo kule.
Hayuko kule, bali watu ndio wamepeleka mashtaka. Tunadaiwa 150,000.
Ah, mama, mimi sidhani kama nitaenda kuripoti.
Yaani cha muhimu, kama kuna uwezekano, mimi nilichokuwa naona uende paka polisi, sawa eh? Uende ukawasikilize, mwambie kama kuna uwezekano, mimi naomba huyu mtu akionekana popote akamatwe, nimkute hapa kituo cha polisi. Kwa hiyo mwanangu, mimi kuna kitu shangazi yako amekiongea juzi. Kwa kweli tumegombana sana, lakini sasa nimeona kile kitu alichoongea ni cha maana, kwamba mchokozi apewe talaka, lakini kisheria cha serikali huwezi mpa mtu talaka akiwa na hali ile.
Kwa mama, mimi nikalipe 150,000 kweli?
Sasa utafanyaje mwanangu? Na kila mtu anajua kwamba yule ni mkeo.
Ila haya ndio uliyataka wewe, kwa sababu mimi nikataa katu katu kujishirikisha na chizi na mchokozi kivyovyote na kwa lolote, lakini wewe ndo kang'ang'aniza mpaka sasa hivi unaona naanza kunitia hasara. Manake ni nini?
Kosa lingine sasa tulilolifanya, Unajua toka mchokozi alivyougua, sisi tuliona hili jambo litakuwa ni dogo. Hatukujua kama litakuwa na ukubwa kiasi hichi. Tungejua hivyo mwanangu, tukishirikisha serikali, tungempeleka hospitali, angalau tukapewa barua ya kumpeleka Mirembe. Ndio maana haya yote baba yanatukuta. Mashtaka yote tunaletewa sisi, lakini kama angekuwa Mirembe hata angemuua mtu. Kule Mirembe wanajua ni kichaa, sikapimwa. Wewe mwanangu wewe, mimi ninachoomba tu nenda kituo cha polisi. Kwa sababu ukisema siendi yatakuwa makubwa. Kosa ni letu.
Sawa lakini sidhani, sawa lakini sidhani. Sawa lakini sidhani. Ila sawa. Ila sidhani kama nimeelewa mama. Chokozi, sawa. Ila angalia haya yote uliyotaka wewe.
Ah, jamani mtoto jamani, hivi ana akili kweli?
Mama shikamoo.
Marahaba baba.
Shangazi shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Nashukuru sana. Nashukuru nimekuja, nimewakuta mpo na ndugu yangu Kapipi. Nimekuja hapa nikiwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Najua nilikosea sana na nimewakosea familia nzima pamoja na ndugu yangu Kapipi. Naomba msamaha sana. Lakini pia ni kweli mchokozi alikuja ofisini kwangu. Baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa ndugu yangu kwamba nimchunguze hali yake ya ujauzito, kuna majibu niliyapata, lakini sikuyaweka wazi. Kwa hiyo mimi naomba radhi sana kwa hili. Baada ya vipimo, mchokozi hakuwa mjamzito.
What?
Yes. Huo ndio ukweli. Mchokozi si mjamzito. Na tuliyafanya haya yote,
No, alhamdulillah. Ndoto yangu imetimia. Nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu usizae na mchokozi.
Michael.
Hebu nyamaza, kaa kimya basi. Kila mwenzio anapoongea lazima usimame. Unajifanya unajua kuongea sana au? Hivi ukoje wewe mwanangu? Tuendelee baba.
niliyafanya haya yote baada ya mchokozi kuniomba kuwa anahitaji kulinda ndoa yake. Bado anampenda Kapipi. Kwa hivyo akanisihi sana nisizungumze kuwa si mjamzito, akiamini kwamba kigezo cha ujauzito kinaweza kumrudisha kwenye ndoa yake. Kazi yangu mimi kama mgonjwa awe na tatizo gani, asiponiruhusu kuambia ndugu zake, siruhusiwi kusema. Kwa hivyo nikaamua kutunza siri. Haikuwa kwa ubaya, lakini nilimsikiliza mchokozi. Ila baada ya matatizo haya yote, nadhani imebidi niliweke wazi kwamba mchokozi si mjamzito. Niombe radhi sana pale ambapo nimewakosea. Najua mmetumia nguvu kubwa sana kufikiria namna gani ya kulea mimba, lakini yule si mjamzito.
Ina maana umekaa na siri nzito namna hii mpaka umesubiria inanitafuna, inanitafuna.
Hebu nyamaza bwana. Kaa utulie. Ah. Mwenzio hajamaliza ushadakia. Ni nini wewe mbona usikii? Kapipi, Mwenyezi Mungu amesema samee mara 70. Mwenzio amekuja kuweka wazi kila kitu, kaweka wazi. Ni kwamba anataka undugu wenu usife.
Lakini si yangu, shangazi yangu ipo sahihi. Hivi unavyoona Dr. Michael yuko vizuri kutunza siri nzito kama hii?
Hey, nyamaza, halikuhusu. Kaa kimya. Kwanza hapo uko wapi hapo? Eh?
Mama, humjui Michael. Laiti alikuwa mwema 99% au 100%, asingetunza siri ya uchafu huu. Hebu angalia nimeumia mara ngapi kwa sababu ya Michael.
Wewe Kapipi wewe. Kapipi unanitafuta undani mwanangu wewe. Wewe unanitafuta undani wewe. Nimekwambia nini? Hivi huyu msaada wote aliofanya kunitafuta mimi mpaka leo unaniona unaringa. Leo hii unamwona kafanya kitu kibaya. Hivi langu mimi na la mchokozi lipi kubwa ambalo linasababisha huyu hawezi kusamehewa? Lipi kubwa niambie?
Furahiwa mimi niwe kichaa eh? Kumbe bado unamtaka mchokozi eh? Sasa nisisikie tena kuanzia leo. Kama nimekuzaa mimi, hilo neno usilirudie tena kwenye kinywa chako. Mutaendelea undugu wenu wewe na Michael. Nisisikie tena swala la mchokozi hapa.
Mama, mbona kama sasa hivi tunaishi na mgambo humu ndani?
Mimi sio mgambo, ni mama yako. Nakwambia tena na kunyoshea kidole mwanangu, hatugombani. Aidha hichi kidole kinaweza kuwa cha mwisho au cha mwanzo. Kuanzia leo sitaki nisikie umegombana na Michael tena. Nyanyuka umpe mkono ndugu yako unaofanya mbele ya macho yangu. Huo mkono unauangalia ndio umpe Michael. Huo mkono ni dhahabu kwako au? Nimekwambia nyanyuka mpe Michael mkono. Tena kuanzia leo mfute tofauti zenu. Nyanyuka! Kitu gani kisichosamehewa? Mwenyezi Mungu amesema samehe mara 70. Kwa nini wewe huwezi kusamehe wewe? Kashakwambia huyu mimi ni ndugu yako. Mwanamke anaachwa, lakini undugu haufi. Nyanyuka! Nyanyuka hapo nikufuate. Tena msalimiane vizuri kama mlikuwa mnasalimiana mwanzo.
Mama habari?
Nzuri.
Wema?
Wema.
Bila shaka inaonekana wewe ndo muhusika hapa.
Ndio mimi.
Sawa sawa. Na naona hili jengo ndo jengo la Mirembe kabisa.
Kwa hiyo hapa wagonjwa wamehamia hapa Mirembe.
Sasa mimi nimekuuliza swali, lazima utoe jibu zuri.
Natoaje jibu? Wewe umeona hapa kuna Mirembe?
Sasa wewe unajua unazungumza na nani hapa? Inatakiwa uongee na askari vizuri, sio unaropoka ropoka tu unaongea ovyo ovyo hapa.
Tatizo sio kujua nazungumza na nani.
Wewe unaongea na serikali, sawa? Sasa kuwa na utaratibu mzuri unaposimama na askari na mazungumzo unayotoa hapa kwangu, sawa?
Alafu nisikilize.
Sawa, mimi unajua nisikilize kwanza na mimi kilichonileta hapa ni 150,000 ile. Sawa eh? Ndio kilichonileta hapa. Sijafuata maneno yako, sijui ya kitu gani au utajua mwenyewe. Cha msingi tumalize hilo jambo, mambo yaende. Basi.
Nisikilize na mimi pia na haki ya kuongea. Unakuja wewe hapa ukiwa kama nani? Huna mjumbe wangu, huna kitambulisho. Mkuu wa kituo cha polisi amesema mtu yote anayekuja nyumbani kwako ambaye hajavaa sare au amevaa sare hana kitambulisho, usikubali akakutoa nyumbani kwako kukupeleka kituoni. Unakuja kudai hela hapa. Hapa ndo kituo cha polisi.
Nileta mimi ni mzigo wangu 150,000 kama upo. Sawa? Sasa hao mengine askari sijui kitambulisho kitu gani, sitaki kujaji mambo hayo. Tunaelewana mama?
Hivi nataka nikuulize, hiyo sheria ya wapi ya kumfuata mtuhumiwa nyumbani na kuja kumdai hela? Hela zinaletwa kituoni au unazifuata nyumbani?
Askari yoyote huwa hana mipaka. Sawa? Sehemu yoyote lazima awepo. Na ndio maana mimi niko hapa. Sawa?
Hiyo sio kweli. Nyinyi wenyewe ndio mnawaambia wananchi kwamba askari yote atakayekuja nyumbani kwako ambaye hana kitambulisho, hana nguo za hana sare, usimkaribishe nyumbani kwako. Leo unaniletea Kiswahili ambacho sicho. Tena baba, ondoka, nitakuitia polisi sasa hivi kwa sababu huna kitambulisho. Usinitishie na sare na mabuti yako. Naomba uondoke, njia uliyotokea ndio utarudia hiyo. Kama ni pesa yako italetwa kituoni, si hapa, sio kituoni.
Wewe ukinitazama mimi unaona ni mtu wa kuokotwa. Sikilize, wewe unaonekana wewe una adabu, wewe mama unaongea ovyo ovyo hapa. Sasa nitaondoka na wewe kwa sababu wewe unaonekana ni mkaidi, unakaidi, unaongea na askari kama unaongea na mwanao, kama unaongea mtoto mdogo. Sasa nitaondoka na wewe sasa hivi.
Nisikilize, siwezi kuondoka hapa bila mjumbe wangu. Kuvaa viatu vyako na sare yako sio kusababisha mimi kiwe kigezo cha kukuogopa wewe au kuondoka kwenda polisi.
Ah.
Kama ni pesa yako italetwa na mtoto wangu, sio mimi kunipeleka polisi.
Sasa mama, sikiliza, huo mjumbe kwangu wa kawaida, hichi ni chombo cha dola. Sikiliza.
Oho, hunijui vizuri wewe baba, hunijui.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe mama.
Nimesema ondoka, sikutaki.
Sikiliza wewe, hapa sitoki, huwezi kunitoa.
Siwezi kukusikiliza. Ha, siwezi kukutoa.
Utashtakiwa na jamhuri.
Hawezi kunishtaki jamhuri.
Wewe jamhuri itakushtaki, huwezi kuongea sauti ya kupaza na afande mkubwa kama mimi.
Una kidhibitisho gani wewe?
Kidhibiti Kipo.
Kitu gani?
Wewe kwani mnapopata matatizo kwa nini mnatufuata kule? Mnataka nini? Si mnataka msaada?
Nipe kitambulisho.
Katika msaada si lazima tuelewane.
Nipe kitambulisho.
Kitambulisho cha nini we? Kitambulisho kinakuhusu? Nimefuata cha kwangu bwana.
Aha. Nyie ndio mnayekula rushwa.
Wewe rushwa wewe, unaongea na askari kama unaongea na mtoto wako. Sasa hapa nitaondoka na wewe. Utatoka na mimi bila shuruti. Sasa hapo inabidi uchague uruke kichurachura hapa, utembee kama nyoka au sawa? Kwa sababu unaona unaongea vitu vya ovyo, kulikuwa ni vitu vya kuelewana tu hapa. Sasa wewe naona unanipayukia mimi kama unaongea na mtoto wako uliomzaa wewe. Wewe mimi hujanizaa, mimi ni askari, nimepewa dhamana na Mama Samia kwa ajili yenu nyinyi, kuwasimamia nyinyi wananchi. Sasa wewe unaleta mambo ya ovyo. Haya, twende mbele.
Nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana,